Ardhi hii ya Tanzania.
Karibu baba Beni hapa kwetu Tanzania kakuka male tatu wilaya tatu Geita wawasi wawasi jisiba ewela.
Mara baada ya kukagua gwaride la heshima lililoandaliwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, amesalimiana na viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi hapa nchini, lakini pia viongozi wengine, mawaziri, na amehitimisha salamu zake kwa vikundi vya burudani vilivyo katika uwanja huu na tayari kabisa kwa ratiba kuanza rasmi. Endelea kufuatana nasi mtazamaji, kwani tutakuwa nawe mpaka tamati ya shughuli hii kwa siku ya leo, tukikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa Chato uliopo hapa mkoani Geita.
1, 2.
Rais Museveni pale.
Asanteni sana vikundi vya ngoma. Tunawashukuru sana ndugu viongozi na wageni waalikwa. Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, ameshawasili hapa Chato na ameshapokelewa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya mazungumzo, ratiba yetu rasmi itaanza, na niwajulishe kwamba hii leo viongozi hawa watashuhudia ukamilishaji wa utiaji saini mkataba wa utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Wakati viongozi wetu wanaendelea na mazungumzo, tutaendelea kuwepo hapo uwanjani. Naomba vikundi vya ngoma sasa tupumzike kidogo kabla ya kuanza rasmi ratiba yetu. Asanteni sana.
Naam, huyo ni mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa akieleza lengo kuu pamoja na mambo mengine. Ziara hii itashuhudia viongozi hawa wawili wakishuhudia ukamilishaji wa utiaji saini wa mradi mkubwa kabisa huu wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda na hata kufika Chongoleani jijini Tanga hapa Tanzania. Hivyo pamoja na mambo mengine, hilo ndilo hasa lengo kuu la ziara hii ya kiongozi huyo wa Jamhuri ya Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye amekwisha wasili na hivi sasa wako katika mazungumzo Mazungumzo rasmi, mazungumzo tete ya tete kwa ajili ya shughuli hii ya siku leo, na watakapomaliza kujadiliana na kuzungumza katika eneo hilo maalum waliloingia hivi sasa, basi watatoka na kuja kuzungumza hadharani mambo waliokuwa wanajadiliana kwa wakati huu. Mradi huu wa bomba la mafuta ghafi kama ambavyo nilikuwa nakujuza awali mtazamaji, ni bomba ambalo litakuwa na faida sana ya kiuchumi kwa nchi nyingi tu, si hizi mbili pekee za Tanzania na Uganda, lakini inatarajiwa kwamba itanufaisha pia nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, lakini Sudani ya Kusini inataraji kunufaika na bomba hilo, pamoja Burundi inatajwa kwamba itanufaika pia na mradi huu ambao utakuwa ni wa kipekee kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwani bomba hili litakuwa litapita ardhini na litapita ardhini kwa urefu wa kilomita 1445 kutoka Hoima Uganda mpaka Chongoleani Tanga, lakini pia katika kilomita hizo kilomita 1149 zitakuwa katika ardhi ya Tanzania. Unaweza ukaona ni kwa kiwango gani Tanzania imechangia mradi huu mkubwa kabisa kufanyika kwa kupitishwa kwenye ardhi ya Tanzania. Ni kilomita chache tu ambazo zitakanyaga ardhi ya Uganda yenyewe, lakini kwa sehemu kubwa bomba hili litatembea kwenye ardhi ya Tanzania. Na Tanzania imefanikiwa kupata mradi huu kwa sababu nyingi ambazo ni za sababu nyingi ambazo zina naam. Sasa wamekwisha zungumza viongozi hawa wa mataifa haya mawili, Tanzania na Uganda, na tayari wanachukua nafasi zao katika jukwaa kuu ili ratiba iweze kuanza rasmi.
Asanteni, karibuni tuketi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, Waheshimiwa mawaziri wa Tanzania na Uganda, waheshimiwa wanasheria wakuu wa serikali za Tanzania na Uganda, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu makatibu wakuu, ndugu viongozi wakuu na wataalamu kutoka wizara, idara na taasisi za serikali, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Waheshimiwa marais, tumekutana hapa katika uwanja wa ndege wa Chato mkoani Geita hapa Tanzania kwa tukio moja kubwa la kihistoria kwa nchi zetu zote mbili, Tanzania na Uganda. Napo ni kwa nyie waheshimiwa marais na wananchi wa Tanzania na Uganda kushuhudia utiaji saini wa makubaliano ya utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta kwa baadhi ya vipengele ambavyo baadaye vitafafanuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini kuhusiana na mradi mkubwa wa ujenzi wa bomba la mafuta la kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga hapa nchini Tanzania, mradi ambao urefu wake na ukubwa wake unathibitisha kuandika historia kubwa kwa nchi zetu hizi mbili. Waheshimiwa marais, bila kupoteza wakati, naomba kwanza kabisa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani, Waziri wa Nishati wa Tanzania, kwa ajili ya kutoa utambulisho. Karibu.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Nchi ya Uganda, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa Rais wa Tanzania na Rais wa Uganda, kazi niliyopewa ni kutoa utambulisho kwa wageni waliofika hapa kwa upande wa Tanzania. Kwa heshima ya pekee, Mheshimiwa Rais, napenda nitambulishe waheshimiwa mawaziri waliofika hapa kutoka upande wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje na Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, tunaye pia Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Philip Mpango. Tunaye Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Lukuvi, Waziri wa Sheria na Katiba, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini, na Mheshimiwa Zungu, Waziri wa Masuala ya Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Marais, tunaye pia Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Dr. Kilangi, asante sana. Lakini tunaye pia Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Marais, tunao mabalozi, lakini kwa upande wa Tanzania tunaye balozi wa Tanzania nchini Uganda. Naomba pia niwatambulishe makatibu wakuu. Tunaye katibu mkuu Wizara ya Nishati, Injinia Zena, na naibu katibu mkuu kutoka Wizara ya Fedha. Naomba nimtambulishe Injinia Ndunguru kwa niaba ya katibu mkuu Wizara ya Fedha. Lakini tunao wakurugenzi kutoka TRA, TPDC, PURA. Naomba tusimame kwa pamoja kwa sababu ya itifaki ya muda. Asante sana. Lakini tunayo timu, Mheshimiwa Rais wa Tanzania na Uganda, iliyokuwa ikifanya kazi ya kujadiliana kuhusu manufaa ya pande zote mbili, jambo ambalo leo linaashiria kuhitimishwa kwa majadiliano hayo. Naomba nikaribishe timu hiyo ikiongozwa pia na Katibu Mkuu Wizara ya Nishati. Naomba kwa pamoja tusimame kokote mlipo, akiwemo Mkurugenzi Mkuu wa TPDC pamoja na PURA. Asanteni sana.
Kwenye Kiswahili. Naamini Mheshimiwa Museveni akiona Kiswahili akitoki atashangaa. Kitutu aweze kutoa utambulisho. Karibu sana madam. Welcome to introduce the delegation. Thank you. Naamini wanazungumza Kiswahili kizuri na hapa ndo nyumbani kwenye Kiswahili. Naamini Mheshimiwa Museveni akiona Kiswahili akitoki atashangaa.
Your Excellency, Dr. John Pombe Magufuli, the President of the Republic of Tanzania, Your Excellency Yoweri Kaguta Museveni, the President of the Republic of Uganda, colleagues, ministers, all delegates in your various capacities, ladies and gentlemen.
This was me right after I started my business. You see, starting my business, that was easy, but maintaining it, that was chaos. We tried a combination of apps, software, and other solutions just to find out that these solutions were actually adding to our workload. And that's when I found Bitrix 24, a free all-in-one business solution designed to make running my business easier. Bitrix 24 lets me manage my team, projects, and clients all from a single platform. Since we started using Bitrix 24, the chaos is gone and I can get back to the best things in life. Oh, and did I mention Bitrix 24 is free?
We are here to strike a deal as East Africans
Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Margaret Kitutu kwa utambulisho huo na maelezo ya awali kuhusiana na tukio letu hili la leo.
to see this project move on peacefully. On the Ugandan side, we have already moved and the host government agreement has already been signed.
Waheshimiwa marais,
This was signed on the 11th
leo hakuna maneno mengi sana zaidi ya tukio lenyewe la kihistoria. Lakini kwa kibali chenu naomba mridhie Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nishati wa Tanzania atoe angalau maelezo mafupi ili wote wanaofuatilia tukio hili wajue kwa nini tunasema leo linafanyika tukio la kihistoria kwa nchi zetu mbili za Tanzania na Uganda. Mheshimiwa Rais, kwa dakika chache naomba Mheshimiwa Medard Kalemani atoe utangulizi huo, na baada ya hapo tutakwenda katika zoezi la kushuhudia utiaji saini wa makubaliano hayo na kisha tutawasikiliza waheshimiwa marais. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Watu wa Uganda, mabibi na mabwana, Waheshimiwa marais, siku ya leo ni muhimu sana katika historia ya utekelezaji wa mradi huu muhimu wa kusafirisha mafuta ghafi kutoka nchini Uganda kupitia hapa nchini Tanzania kwenda kwenye soko la biashara hiyo.
What is Bitrix 24? It's more than CRM. It's more than project management. It's
Katika historia ya utekelezaji, kama mnavyofahamu, nchi ya Uganda hivi karibuni miaka 6-7 iliyopita iligundua mafuta ghafi takribani mapipa bilioni 6.5.
Mheshimiwa Marais,
Lakini hatua iliyofuata ni kuanza kutafuta soko mahala ambapo mafuta hayo yatauzwa na kuleta manufaa mapana kwa nchi ya Uganda na majirani. Mheshimiwa Marais, ni kweli kazi hii ni kubwa na ugunduzi unachukua gharama kubwa na muda mrefu. Lakini baada ya ugunduzi, wenzetu wa Uganda walianza kutafuta njia ya kupitisha mafuta hayo. Hadi mwaka 2015 walikuwa wakitafuta mahala pa kupitisha mafuta yao. Mheshimiwa Rais, tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2016 ulipotembelea nchini Uganda, ulifanikiwa kwa hatua ya kipekee kabisa kushawishi na kuzungumza na Mheshimiwa Yoweri Museveni, Na kubadilisha pengine makubaliano ambayo hatua nyingine ingefanyika, badala ya kupita mafuta hayo katika nchi na maeneo mengine, mkafanikiwa Mheshimiwa Rais kukubaliana na Mheshimiwa Rais Museveni yapite hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana wewe pamoja na Mheshimiwa Rais Museveni. Mheshimiwa Rais Magufuli, hayo pia yaliridhiwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Marais, hongereni sana kwa kazi hiyo kubwa. Mheshimiwa Marais, hatua ya tatu iliyofuata ilikuwa ni kuzindua mradi. Tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2017 huko Chongoleani nchini Tanzania tulifanya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa mradi huu na kuanza majadiliano. Mheshimiwa Rais, tunawashukuru sana. Napenda kutoa taarifa kwenu kwamba kazi za awali 12 ambazo zilitarajiwa ziwe zimekamilika tayari zimeshakamilika. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, na tunawapongezeni kwa kazi kubwa. Lakini kulikuwa na kazi 15 kwa ajili ya kazi za awali kabla ya kukamilisha majadiliano. Kazi hizo Mheshimiwa Rais zilihusu pia upatikanaji wa eneo ambapo bomba la mafuta litapita umbali wa takriban kilomita 1443. Mheshimiwa Rais, napenda kutoa taarifa kwenu, njia ya bomba hiyo imeshakamilika na nchi zote mbili zimesharidhia ili bomba lianze kupita. Napo tunawashukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, zipo kazi za utafiti wa miamba ili kuona bomba litakapopita halitakuwa na madhara, nazo zilishakamilika. Mheshimiwa Rais, utafiti wa awali na tathmini za kimazingira pamoja na masuala ya fidia nayo yashakamilika. Tunapoongea hapa Mheshimiwa Rais, takribani Watanzania 90,000 watapata fidia kutokana na mradi huo, na tayari serikali zetu zimeshaanza utaratibu pamoja na mkandarasi wa kutenga fedha hizo. Mheshimiwa Rais, tunapongezeni kufikia hatua hiyo na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Marais, baada ya kazi hizo tathmini za mazingira zilikamilika na mwezi Aprili mwaka huu idara ya mazingira ilitoa certificate kwa ajili ya kuruhusu sasa utekelezaji wa mradi huu ambao utadhibitiwa kimazingira kuanza kutekelezwa, hatua ambayo ni muhimu sana. Mheshimiwa Rais, tumeona hili nao tulitolea taarifa kama hatua ambayo imeshafikiwa ili kuruhusu utekelezaji. Mheshimiwa Rais, hatua iliyofuata sasa ni majadiliano. Majadiliano haya kama mnavyofahamu imechukua muda mrefu. Na majadiliano haya yalihusu nini? Majadiliano yalihusu nchi mbili namna zitakavyonufaika na mradi huu zenyewe kama nchi, lakini na wananchi wake. Imechukua muda mrefu kwa sababu mambo mengi yalihitaji Mheshimiwa Rais kupitia sheria za kila nchi. Mheshimiwa Rais, napenda kutoa taarifa mbele yako na Watanzania wanaonisikiliza kwamba majadiliano ya kunufaika katika mradi huu sasa yamekamilika, na kitakachosainiwa sasa ni kwamba majadiliano hayo ya awali yamekamilika ili kuruhusu utekelezaji uanze kufanyika. Mheshimiwa Rais, hongereni sana, tuwapigie makofi katika hatua hiyo. Lakini kitu cha pili kitakachofanyika Mheshimiwa Rais hapa, waheshimiwa marais wawili mtatupa maelekezo sasa kupitia inaitwa ni communique, kutuelekeza sasa tuanze, sababu majadiliano ya msingi yamekamilika. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watendaji wa serikali kupitia wizara yetu na serikali kwa ujumla, sisi tutakuwa tayari kupokea maelekezo ya kuanza utekelezaji wa mradi huu ambayo mtatoa leo wewe na Mheshimiwa Rais Museveni. Na kwa dhati kabisa kwa pande zote mbili, Watanzania na Uganda pamoja na wakandarasi, tumejipanga sasa kutekeleza kazi hizo baada ya maelekezo yenu leo. Naomba tuwapongeze waheshimiwa marais wawili. Waheshimiwa marais, nini manufaa ya mradi huu? Mheshimiwa marais, manufaa ya mradi huu ni mengi na makubwa sana. Manufaa ya kwanza kwa upande wa serikali yetu kwamba yako maeneo mengi ambako Watanzania watanufaika. Jambo la kwanza, mradi huu utapita katika mikoa 8 ya nchi yetu kama ambavyo nimetaja umbali wa kilomita 1443. Kwa upande wa Tanzania itachukua eneo la umbali wa kilomita 1300 sawa na asilimia 80.1 za eneo lote la bomba. Naomba tujipigie makofi katika hilo. Mheshimiwa Rais, itapita katika wilaya 24 za Tanzania yetu na katika vijiji 280 na vitongoji 1112. Mahala ambako mradi utapita, Watanzania wengi watanufaika na shughuli za kiuchumi. Lakini manufaa ya pili makubwa, Mheshimiwa Rais, yatakuwa manufaa ya kikodi, ambapo mradi katika kipindi chote cha miaka 25 ama zaidi, Tanzania itapata takriban ya shilingi dola milioni 363 dola za Marekani, sawa na zaidi takriban trilioni 7.5. Naomba makofi kwa serikali yetu. Mheshimiwa Rais, pamoja na manufaa hayo mapana, bomba hili litakuwa na kipenyo cha inchi 24 na litakuwa na uwezo wa kupitisha mapipa 216,000, lakini mapipa yatakayoanza kupita ni mapipa 1047, ambapo kila pipa litakapopita litatozwa gharama ya dola za Marekani 12.77, pesa ambazo zitaingia kwa wadau ikiwemo serikali ya Tanzania. Naomba tujipongeze katika mapande hilo, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mradi huu utatoa ajira zaidi ya Watanzania 10,000 wakati wa ujenzi na baadaye zaidi ya Watanzania 8,000 wakati wa uendelezaji. Kwa hiyo manufaa ni makubwa sana, lakini jambo kubwa, inafungua fursa kwa ajili ya ukuaji wa uchumi katika maeneo ambako bomba litapita. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa Tanga, eneo la Chongoleani, tayari serikali ishatoa eneo na kufidia zaidi ya shilingi bilioni 3 na Watanzania zaidi ya 217 wameshafidiwa. Na eneo patakapojengwa matenki matano makubwa yenye uwezo wa kuhifadhi mafuta 500,000 kila tenki, kwa jumla ya lita milioni 2.5 tayari limeshakamilika na visima kwa ajili ya kujenga mitambo hiyo imeshaanza kujengwa. Mheshimiwa Rais, tunawapongezeni sana. Waheshimiwa marais, nisiwachoshe, nimeona nitoe ufafanuzi wa manufaa ya mradi huu ili kusudi Watanzania na wadau wengine waweze kufahamu. Waheshimiwa marais, mwezi uliopita wakandarasi ambao ni makampuni ya Total na Sinopec wameanza kutangaza tenda kwa ajili ya kuwapata wakandarasi wa ndani na nje kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kwa hiyo ni matarajio yetu, Waheshimiwa marais, baada ya maelekezo yenu leo, sisi kazi itakayokuwa imebaki ni kwenda kusimamia utekelezaji wa mradi huu ili mradi uanze kutekelezwa. Mradi utachukua takriban miezi 36 kwa gharama ya dola za Marekani bilioni 4 ambayo ni takriban trilioni 7.8 ya shilingi za Tanzania. Waheshimiwa marais, baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana, lakini baada ya kutoa utangulizi huo, asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Medard Kalemani, Waziri wa Nishati wa Tanzania. Waheshimiwa marais, sasa kwa heshima na taadhima, naomba tuanze kazi iliyotuleta hapa. Na naomba sasa maafisa wa itifaki na waongozaji wa zoezi hili tuanze kuwaongoza waheshimiwa mawaziri wa nishati wa Tanzania na waziri wa nishati na madini wa Uganda kutia saini baada ya majadiliano haya muhimu na kwa maelezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa Waziri kukamilika. Naomba sasa waheshimiwa mawaziri tuje kwenye meza za kutia saini. Mheshimiwa Waziri Medard Kalemani wa Tanzania na Mheshimiwa Waziri Margaret Kitutu wa Uganda. Naomba sasa nyaraka zilizoandaliwa tafadhali ziletwe mezani kwa waheshimiwa mawaziri.
Wakati zoezi la utiaji saini linaendelea, naomba kukumbusha ufafanuzi uliotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Nishati kwamba kinachotiwa saini hapa ni nyaraka za majadiliano yaliyokamilika juu ya utekelezaji wa mradi huu, na zoezi hili litafuatiwa na utiaji saini wa waraka wa pamoja wa makusudio ya kutekeleza mradi, na zoezi hilo litafanywa na waheshimiwa marais.
This was me right after I started my business. You see, starting my business, that was
Asante. Baada ya kukamilika kwa utiaji saini nyaraka za majadiliano, waheshimiwa marais na rais kutia saini wa makusudio ya utekelezaji la kutoka Hoima mpaka bandari ya Tanga nchini Tanzania.